Mitandao hii, yani kila kukicha mambo mapya, kila kukicha unasikia historia mpya. Haki ya Mungu. Ila kwa kweli. Mambo ya wapi? Mwanangu na asome IT. Atuetoe mambo fulani kwenye mitandao. Yuko wapi huyu? Wewe sijapata. Sijapata.
Naam.
Yeah. Hebu njoo kwanza na hiyo vipi? Ulikuwa unalisaidia haja kubwa. Wewe na mrefu kama mama yako. Umekuwa mrefu kama twiga. Umemlisi mama yako na mjomba wako Mzee Rukika. Bibi ulikuwa wapi chooni?
Kwa chooni.
Sikia nikwambie kitu mwanangu. Haya maisha sawa. Wewe jembe langu ushakuwa mkubwa sasa hivi. Nimeona nyendo nyendo zako hizo mara huku mara huku mara huyu una videmu vizuri vizuri. Napata habari zako ujue, napata habari zako nazo mwanangu. Una videmu videmu mitani mitano, sio kuniletea mjukuu haramu humo ndani. Nataka uniletee mjukuu wa halali. Inamaanisha kwamba uoe mke mwanangu, ulete mjukuu wa halali. Usiniletee mjukuu wa haramu. Mwanangu sijapata. Wewe mwanangu bonge la handsome boy. Halafu habari zako nimezipata mwanangu mitaani huko mwanangu, usije ukaniletea mjukuu wa haramu. Mimi namtaka mjukuu wa halali. Nikisema hivyo namaanisha kwamba mwanangu uoe. Nikutafutie mke mzuri. Unaendana na wewe, uoe. Ndio maana yake, kwa sababu sio kaniletea wajukuu wa haramu. Wewe mtoto wa Kiislamu sijapata. Umeelewa vizuri? Habari ndio hiyo. Maana unadanga kishenzi, napata habari zako unadanga kweli kweli huko. Na nini?
Sasa mzee, mimi naoa vipi sasa maisha yenyewe?
Maisha na vipi maisha haya vipi? Maisha ndo yale yale tu. Maisha gani? Kwani wewe unaishi vipi? Wewe si unakula unashiba kwa ladha zako. Wewe unakula nini? Nitakulea wewe na huyo demu wako. Yaani nitakulea wewe na huyo demu wako.
Sasa baba ambao mna wapi nilishe mimi na mke wangu?
Wewe ndo nishakwambia hivyo. Si una uwezo na mimi nataka mwanangu uoe. Usijali, fanya hivyo. Umeelewa vizuri?
Nakwenda.
Fanya hivyo. Mambo ya kudangadanga mwisho leo marufuku na kutafutia mke wewe mzuri mzuri kwa raha zako. Habari ndio hiyo. Usiniletee mjukuu hapo wa haramu haramu. Wasukuma anasema weche chene. Nenda kamalizie huko. Kaendelee kupiga mabomu chooni huko. Maana nimekutoa chooni. Kaendelee kupiga mabomu. Yaani mwanangu mrefu kama mama yake na mjomba wake Mzee Rukika. Hey, haki ya Mungu. Lazima mwanangu nikutafutie mke uoe. Baada ya hapo sije kanimalizia sabuni bafuni na wazimu. Lazima uoe mwanangu. Asalamu alaykum. Habari za sasa binti?
Salama.
Samani, naomba nisikize kidogo samani. Njoo hapa samani lakini. Samani. Hey, jamani. Mama wewe ni Mtanzania eh?
Mimi Mtanzania.
Hey, Mtanzania?
Halisi kabisa.
Hey, jamani. Naona kama una asili ya Kiarabu Arabu.
Aka, mimi Mtanzania baba.
Una asili ya Kiarabu?
Hapana.
Haki ya Mungu. Haki ya Mungu. Nimeuliza hivyo kwa sababu nilipokutathmini tu, nilipokuangalia we mama, nilipokuangalia tu mwanangu. Yaani kabisa kabisa unafaa kabisa kuolewa na kijana wangu sijapata. Handsome boy wangu. Haki ya mama. Unafaa kabisa kuolewa na kijana wangu. Hey, nina kijana handsome boy.
Kweli?
Yeah. Ubebe. Hey.
Basi haina tabu baba.
Hey.
Si unajua mimi na kwetu.
Ndio.
Itabidi uje kwetu.
Sasa kwani wapi?
Mimi sikai mbali sana na hapa.
Wapi?
Ni mwenyeji baba. Unapajua kwanza makaburi ya Kiislamu?
Makaburi ya Kiislamu?
Unapajua?
Nasikia sikia nitaulizia.
Ukifika pale pale mimi umeshanipata. Sio mbali sana, yani kama unaweza unaona kule kuna mti mkubwa. Maeneo yale sio mbali sana, ni pale pale ndio tulipojenga.
Kwa nikiulizia makaburi ya Kiislamu tu nakupata.
Umenipata.
Haki ya Mungu mwanangu atakula la duniani. Haki ya Mungu na mwanangu. Yaani nitanenepa. Nitazidi kuwa handsome boy. Unaitwa jina gani vile?
To Amina.
Amina. Inshallah. Inshallah. Bi Amina we. Ha, ubarikiwe sana. Basi asante mama. Mimi naenda kuongea na mwanangu muda si mrefu. Unaona bwana, tutakuja hapo kwenye hiyo Na makaburi ya Kiislamu.
Eh, pale pale.
Basi sawa Lulu.
Tanikuta.
Sawa geti.
Basi ngoja niende hivi.
Inshallah Bi Amina.
Bye.
Haya nitaulizia.
Ah.
Jamani Bi Amina huyo. Ah, haki ya Mungu inshallah. Ana jina zuri Bi Amina. Akimpata mwanangu huyu. Sasa mwanangu Istanbul apate mtoto mzuri kama huyu. Ndo maana yake. Makaburi ya Kiislamu. Kuna mti mkubwa. Okay, no problem. Kwani mfuate mwanangu kapata mke sasa hivi ila kwa kweli. Mchumba mzuri. Yaani hatari. Anaambia karibu na makaburi. Unaona? Yaani kuna makaburi ya Kiislamu tu na makaburi yenyewe ndio haya ya Kiislamu. Sasa nyumba karibu na makaburi. Hautakuwa yenye geti. Hautakuwa. Maana kaniambia ukifika kwenye makaburi ya Kiislamu tu ndo hapo hapo. Umeona eh? Hey, mchumba mwanangu mzuri, ana rangi ya mtume, mweupe. Yeah. Mzuri kweli.
Kweli amekuelekeza hapa mzee?
Sasa ndio makaburi, si ndio makaburi ya Kiislamu, si ndio haya? Si ndio haya makaburi ya Kiislamu, si ndio makaburi ya Kiislamu? Inawezekana akaumu kwenye geti. Mbona geti kali anaonekana geti kali. Anaishi na mamake na babake mzazi. Inaonekana geti kali huyu. Umeona eh? Mtoto atakuwa geti kali huyu. Au ukimuona mzuri huyo mtoto huyo jamani wewe. Jamani, mtume roho yangu.
Msiwe na wasiwasi jamani, ingieni ndani.
Oh, umetokea wapi?
Msiwe na mashaka. Twendeni ndani.
Oh, wapi huko ni geti kali humu?
Mimi naishi huku.
Wewe unaishi huko wapi? Na huko kuna mwembe mkubwa na kuna makaburi.
Eh.
Unaishi huko vipi? Mwanangu mchumba.
Msiwe na wasiwasi, ni huku.
Baba mchumba ndo huyu.
Ndio huyo.
Ndio mimi, jisikie.
Ndio huyo.
Karibu ukweni.
Usielewe hata alipotokea tokea mzee.
Hata mimi nashangaa. Na mwenyewe nashangaa.
Uoga wenu tu, karibu. Twende.
Wewe kweli, wewe kweli binadamu kweli huyu.
Baba anakusubiri, twende.
Mzee baba mchumba wenyewe huyu hapa.
Twende bwana, usiwe na wasiwasi, twende.
Oh, mbona alipotokea tokea?
Hata mimi naona moyo unasisimuka.
Twende, usiogope. Karibu.
Wewe usiende, ngoja kwa tangulia wewe.
Usiwe na wasiwasi.
Ah, tangulia wewe. Tangulia wewe.
Basi sawa. Ngoja basi nikaita wazazi wangu.
Bora wewe hivyo. Wewe labda simwamini amini huyu. Mtume. Mama yangu. Ngoja umenibana kayayuka. Hii. Haja kubwa. Mtume. Mama yangu. Jamani. Naona moyo unaacha kuacha mwili. Roho inaacha mwili jamani. Mbona kabisa Israeli inaitaka roho yangu. We, naomba nipe muda. Mtume roho yangu. Namuona kama Israeli si Israeli. Kifo si kifo. Uchawi upo.